Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanakutana mjini Brussels kuzungumzia usalama wa vita vya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atashiriki mkutano huo ambao huenda ukawa wa mwisho wa ngazi za juu kushiriki kabla utawala wa Rais Joe Biden kuondoka madarakani. Miongoni mwa ajenda za mwanzo kwenye mkutano huo ni suala la kuimarisha uungaji mkono wa Ukraine kabla ya kurudi Donald Trump madarakani Januari mwakani. Masuala ya kipaumbele katika ushirikiano wa kiusalama kati ya Marekani na Ulaya yatajadiliwa, ikiwemo kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi, lakini pia kuimarisha ushirikiano na washirika wa NATO wa kusini katika kanda ya Mashariki ya Kati, Afrika Kaskazini na Sahel. Mkutano huo pia utajadili maandalizi ya mkutano ujao wa kilele utakaofanyika The Hague mwezi Juni. Na Israel imefanya mashambulio makubwa ya anga yaliyoua watu 11 maeneo mbalimbali nchini Lebanon kwa mara ya kwanza tangu yalipofikiwa makubaliano ya kusitisha vita na kundi la Hezbollah. Mashambulio hayo yamefanywa na Israel kama onyo kwa kile ilichosema ni kukiukwa kwa makubaliano ya kusitisha vita. Kundi la Hezbollah lilifyatua makombora mawili kuelekea eneo la Shiba linaloshikiliwa na Israel ambayo liko kwenye mpaka kati ya Lebanon, Syria na Israel. Wizara ya afya ya Lebanon imesema mashambulio hayo ya pande zote mbili yanatishia makubaliano yaliyofikiwa. Wakati huo wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas na chama cha Rais Mahmoud Abbas cha Fatah wamekubaliana kuunda kamati ya pamoja ya kusimamia Gaza baada ya vita. Makubaliano hayo yatakayopaswa kuanza kuidhinishwa na Rais Abbas yametangazwa leo na wasuluhishi.